And in other news, KANU leaders from Central Rift are asking President Uhuru Kenyatta to intensify the war on graft, saying this was the only way the economy can grow. Led by KANU chairman for Elgeyo Marakwet, the KANU leaders said they will push to have their national chairman Gideon Moi to vie in the 2022 presidential election.
Watu wenyewe walikuwa wakifikiria kusema nani naweza kuwa kiongozi ambaye anaweza kusaidia sisi. Leo tunaona Gideon Moi kwa sababu ya uaminifu yake, vile iliulizwa aungane na Arap Kenyatta kwa election iliyopita, yeye akakubali, kwa sababu pengine msimamo yake angesimama imara ikiwa katika KANU, lakini pengine kutokana na ushirikiano ya Gideon Arap Kenyatta na baba wetu mstaafu Rais Moi, walipoongea akaona heri KANU awe pamoja na Jubilee.
Kwa sababu tunaona yale inaendelea katika nchi yetu ya Kenya haifurahishi kabisa, imetuletea shida mara kwa mara. Tunaona mambo ya ufisadi katika nchi yetu ya Kenya imezidi sana. Wakati wa Moi watu walisema corruption, corruption, lakini hatukuona kitu kama hicho. Lakini kwa wakati huu tumeona corruption imemaliza nchi yetu.